Uchaguzi na sherehe Nungwi, lakini nimeona raha sana na nimefurahi sana. Yote hayo mmeyawacha, mmekuja kusikiliza ndugu zenu. Mimi naitwa Ali Mzee Ali, ni mwenyekiti wa kamati ya watu sita iliyoundwa Spika kwa kufuatilia maazimio ya baraza, na nafikiri hayo maazimio ndio sehemu napewa hapo, lakini na makamu wangu Mheshimiwa Abubakar Khamis
Assalamu alaikum.
na mjumbe mwingine Mheshimiwa Nasr Mazrui na mjumbe mwingine Mheshimiwa Zakia
Assalamu alaikum warahmatullah.
na mjumbe mwingine mtoto wenu Mheshimiwa Haji Omar Kheri. Je, mnamruhusu aingie na mavazi haya leo? Mmeruhusu eh?
Ni ishara kwamba yuko kwenye kazi.
Aha. Asanteni. Na mwingine ni ndugu Ali Abdallah ambaye naye yuko kwenye mchakato kama Mheshimiwa Haji, yuko njiani na anajitahidi kuja. Sasa wazee, nafikiri mnazo habari kama Jumamosi tarehe 31 Wazanzibari wenye haki ya kupiga kura watakuwa na fursa ya kwenda kupiga kura kwa ajili ya kutoa kura ambayo watatoa maoni yao kuhusu mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa. Kwingine nilikuwa natoa mahistoria ya tangu 57, 50 na ngapi, lakini kaskazini ni wamesikiza maredio, wamesikia hayo. Kwa hivyo nitajaribu kueleza hali halisi ilivyo, baadaye tushauriane, tupeane mawazo, tupeane fikra. Sisi tumekuwa na historia ya uchaguzi. Kila nchi ina matatizo yake. Sudani kule wana matatizo ya dini, kaskazini, kusini. Somali wana matatizo yao. Rwanda, Burundi wana matatizo yao ambayo yanafikisha pale pabaya sana. Sisi Unguja, Zanzibar, tatizo letu ni uchaguzi. Sasa tumekuwa na chaguzi 4 huko nyuma. Uchaguzi wa kwanza ulikuwa mwaka 57, na kwa kweli Zanzibar ni nchi ya kwanza katika Afrika Mashariki na Afrika South na North Na mfumo wa uchaguzi wa chama wa mavingi, kura moja mtu mmoja. Wenzetu Tanganyika walipata nafasi ya uchaguzi mwaka 58, lakini uchaguzi wao ulikuwa tofauti na sisi. Kule kulikuwa na uchaguzi kura tatu, wapige kura ya Mwafrika, wapige kura ya Asians na wazungu, yani Wahindi na wazungu. Sisi hatujawa na mfumo huo. Sisi tulikuwa na uchaguzi wa vyama vya siasa na watu binafsi walioruhusiwa wakati huo 57, kura moja mtu mmoja. Kwa hivyo uchaguzi wa 57 ulikuwa na vyama vya siasa. Kulikuwa na chama cha Afro Shirazi na chama cha Hizbu na watu binafsi wanaotaka kusimamia ubinafsi. Sasa uchaguzi ule haujawa na fujo. Uchaguzi ule haujawa na fujo yoyote, lakini ni uchaguzi ambao sheria zake kwanza ziliwazuia wanawake. Wanawake hawajaruhusiwa kupiga kura. Sifa za mpiga kura zilikuwa ngumu sana. Mpiga kura alitakiwa awe na umri wa miaka 25, awe anajua kusoma Kiarabu au Kizungu, ajue Kizungu au Kiarabu, au ajue kusoma kuandika Kiswahili kwa kuandika. Lakini kama hajui kusoma na kuandika, kuna sheria iliwekwa. Vile vile mpiga kura alitakiwa awe na mali, na ile mali ilitajwa. Sasa utakuta watu wengi kwa 57, hasa watu wanyonge, nafasi ya kupiga kura kwao ilikuwa ndogo. Lakini yule ambaye hana elimu iliyotakiwa, hana mali, basi awe miaka 40 ndio itamruhusu kupiga kura. Lakini uchaguzi ukafanywa, na uchaguzi ule, naomba zile simu tu msizime, lakini zitieni. Mshazima. Sasa uchaguzi ukafanywa. Matokeo ya uchaguzi hapo Unguja palikuwa na kiti kimoja kaskazini yote hii, kutoka huko wakati huo nafikiri, sio nafikiri, ilikuwa inaanzia Betrasi chini huko, yote hiyo jimbo moja, na kusini jimbo moja, na ng'ambo yote ile jimbo moja, na mjini jimbo moja. Kwa hivyo kule Unguja majimbo manne, moja mjini Stone Town, moja ng'ambo, moja kaskazini, moja kusini, na mawili Pemba. Kiti cha kaskazini kilichukuliwa na Sheikh Daud Mahmud kwa chama cha Afro Shirazi. Kiti cha kusini kilichukuliwa na Sheikh Ahmed Tajo kwa chama cha Afro Shirazi. Na kiti cha mjini ng'ambo kilichukuliwa na Abedi Karume kwa chama cha Afro Shirazi. Lakini kiti cha mjini kilichukuliwa na mtu anaitwa Mukri Chaudhry kwa chama cha Muslim, yani jumuiya ya Kiislamu. Lakini katika pahala ambapo mashindano yalikuwa hivi, ng'ambo hapajawa na mashindano makubwa. Kule ng'ambo Karume alipata kura 3328 kwa chama cha ASP. Ali Muhsin alipata kura 918 na independent. Hawa independent candidate hawa lazima useme una chama gani nini. Kwa hivyo ule Ibn Saleh akapata kura 55. Kwa hivyo hapa Afro Shirazi pale hapajawa na hivi, palikuwa na kama mlivyoona tofauti kubwa sana ya kura. Lakini mjini matokeo yake yalikuwa, mashindano yake yalikuwa makubwa sana. Chaudhry Muslim alipata independent card, alipata kura 519. Ratib Alsara Hizbu alipata kura 494. 519, 494. Mukri independent kura 49. Na ASP Virji, Anwar Virji, huyu alikuwa ni baniani mmoja, alipata kura 392. Kwa hiyo utaona tofauti yake, kura 519, kura 494, kura 392. Kwa hivyo ule mwamko wa ushindani mjini Stone Town ulikuwepo. Sasa matokeo yalikuwa hivi. Lakini ng'ambo matokeo yake yalikuwa hivi. South, yani kusini, kule alisimama Sheikh Amir Tajo kwa chama cha ASP. Lakini ASP moja kwa moja, sio independent, sio mtu binafsi, moja kwa moja alipata kura 5380. Amur Zahor kutoka ZNP akapata kura 1679 Kaskazini Unguja. Sheikh Daud Mahmud alipata kura 3687. Independent wa ZNP Haji Muhamadi Juma alipata kura 3221. Tofauti yao ni kura 466. Kwa hivyo kaskazini na mjini kulikuwa na ushindani mkali sana. Tupo. Sasa Pemba. Pemba nako kadhalika kulikuwa na hivyo hivyo ZNP, ASP na Independent. Pemba Kusini ASP ilipata kura 5851, lakini huyu alisimama independent, lakini alisema mimi nikishinda nitakuwa ASP. Ni Sheikh Mohamed Shamti Hamad. ZNP alisimama Rashid El-Khaifi alipata kura 1888. Na Sheikh Abdallah Said Ali Al-Bun Said independent alipata kura 1075. Huku utaona nusu kwa nusu, 5851 kwa 2500. Palikuwa na ushindani lakini tofauti iko. Pemba Kaskazini Alisimama Ali Sharif Musa independent, alipata kura 3386. Rashid Hamadi Othman ZNP alipata kura 3182, tofauti ya kura 200 tu. Lakini Afro Shirazi pale waliweka mgombea anaitwa Shaban Sud Mponda, alipata kura 657. Kwa hivyo utaona baadhi ya maeneo kulikuwa tayari mwamko wa ushindani umeshakuwa mkubwa, baadhi ya maeneo bado. Kwa hivyo uchaguzi ule ukaenda kwa salama, lakini hayo ndio matokeo. Tuliona bora tutoe historia za hizi kaskazini, kusini, mjini. Kwa lugha nyingine, kwa Unguja mjini na kaskazini ndiko kulikuwa na ushindani mkubwa wa kisiasa, siasa ilipoanza 57. Na kwa Pemba vile vile ni kaskazini nako kulikuwa kuna ushindani mkubwa, tofauti kura 200 tu, huku wengine kura 2000 kura. Sasa watu wakaanza siasa mwaka 1959 Desemba mwezi wa 12, Sheikh Mohamed Shamte wa ZPPP ambaye alitangaza kutoka Afro Shirazi alipokuwa Marekani, akasema mimi natoka Afro Shirazi naanzisha chama changu kitaitwa Zanzibar and Pemba People's Party ZPPP, na alama yangu itakuwa nduaro, kwa sababu hivi vyama viwili hivi cha ASP wana alama ya kisima na Hizbu wana alama jogoo. Yeye akisema mimi alama yangu itakuwa nduaro. Siku ya tatu yake Sheikh Ali Sharifu akasema na mimi natoka Afro Shirazi naingia chama hicho kipya cha ZPPPP. Baada ya siku nne tena Sheikh Hamid Tajo akasema mimi natoka. Kwa hivyo Afro Shirazi viti vao vitano vikabaki viti viwili, kimoja cha ng'ambo, kimoja kaskazini, ambao ng'ambo alikuwa Abeid Karume, kaskazini akabaki Sheikh Daud Mahmud. Hawa wakabaki chama cha Afro Shirazi, lakini watatu wametoka. Lakini uchaguzi ulikuwa umepangwa Januari 60, lakini kwa sababu wazungu na wakoloni wakati ule walifanya mbinu na utaratibu, wakasema sasa hichi chama kipya hakifiki hata mwezi, wakapeleka mswada katika baraza la katika Legico kutaka uchaguzi usogezwe mbele kwa mwaka mmoja. Kwa hivyo uchaguzi sasa ufanywe Januari 61. Ikachaguliwa tume moja ya Kurt Hillel, wakafanya tume, wakaja wakapendekeza sasa uchaguzi wa 61 wanawake waruhusiwe, mali yaondoshwe, mambo ya mali yaondoshwe, mtu ajue kusoma na kuandika mukhtasar, na akijua kusoma Qurani nayo ichukuliwe anajua kusoma kuandika, na umri ukashushwa mwaka 21. Kwa hivyo watu wengi nafasi wakapata, na majimbo yaongezwe kutoka majimbo 6 yawe majimbo 22. Kwa hivyo tarehe mosi Juni, tarehe mosi Januari mwaka 60 uchaguzi ukafanywa tena. Vyama vilipigania ni chama cha Hizbu, Afro Shirazi na ZPP. Matokeo yake uchaguzi, ASP viti 10, ZNP viti 9, ZPP viti 3.
Sasa akaitwa mwenye viti vingi wa ASP Mzee Karume akazungumze na vyama hivi ili waweze kuleta kuwapata hawa. Kwa hivyo akaona nende wapi? Akaona nende ZPPP kwa sababu kule hawa walikuwa wenzangu chama kimoja juzi tu wametoka. Alipokwenda huku hawajafahamiana. Mmoja katika hawa watatu akakubali kwenda ASP na wawili wakasema sisi tunakwenda ZNP. Kwa hivyo ikawa pale pale 11 kwa 11. Kwa hivyo mwezi March, tarehe 8 March, no tarehe 12 March mwaka 61 ika suluhu njia, wakachaguliwa mawaziri wane. Kwa kizungu inaitwa caretaker government, yani serikali ya muda tu. Kwa kazi gani? Kwa kazi ya kutafuta njia uchaguzi urudiwe June. Kwa hivyo kwa upande wa ASP Afro Shirazi, waziri akawa Mzee Karume na Bwana Ali Sharifu. Upande wa Hizbu alikuwa Ali Musi na Mohamed Shamte. Walipokaa kuzungumza wakapata dawa, akasema sasa dawa tuongeze jimbo moja liwe 23. Wakaongeza jimbo lile. Jimbo gani? Pemba mkoani ikagaiwa katikati, jimbo la Mtambile. Uchaguzi wa Juni. Lakini tulipoanza tu 59 tulishaanza kugombana. 60 mambo yakazidi. Watu wanachagua pa kununua chakula, hawa wakizikiri upande huu, hawa wanazikiri upande huu, hawa wakisoma maulidi upande huu, hawa wanasoma maulidi upande huu. Ndugu, baba mmoja, mama mmoja. Hawa walikuwa na watu tangu asili ndani mashamba yao, wamekaa, wamelea, wamekaa pamoja, wakaanza kuwafukuza ndani ya mashamba, kuambia sasa tokeni shamba hili kwa sababu 61 June. Kabla ya matokeo kutangazwa, wakati watu wanapiga kura pale Koloni School pale palikuwa station, polling station, na kule Bwawani watu wazima mnakumbuka ilikuwa Funguni, kwa hivyo watu kwa mguu wanatembea. Pakaanza uvumi kama hawa washapiga kura, hawa hivyo waliiba kura, ugomvi kasi ikaanza uvumi. Hiyo ni ripoti ya June Riot, si maneno yangu. Uvumi ikaenda habari mashamba, kama mjini wanauliwa Waswahili na Wamanga, watu wanauliwa huko na wao kule alah ni hivyo, na kule na wao wakaanza watu kuuana na huku kuuana, watu wakaanza kuuana. Lakini palikuja na shetani mmoja alitoa ile uvumi ule, watu wakagomana, kura kura, lakini ugomvi wake ni uchaguzi. Watu 80 walikufa, watu 1000 walikamatwa. Ikabidi walipokamatwa Afro Shirazi wamlete Swansea hapa, wakili kutoka Ghana kuja kusimama kesi. Mambo sasa akazidi kweli kweli, hali ikawa mbaya sana, na watu wazima hapa wapo watakumbuka, hali ikawa mbaya sana, hasa sehemu hii ya kaskazini na mjini. Huku ndo mambo yalizidi, kwa sababu kuna kama vile nilivyoeleza ushindani wa muda mrefu wa vyama. Silka ya kaskazini, mapenzi ya kaskazini, elimu ya kaskazini, yote ilizibwa na shetani. Na mjini Sasa ikaonekana iko haja haya mambo watu wazungumze, lakini mwaka 58 mambo yalikuwa shaanza anza, pakaanza na mwafaka, mazungumzo ya vyama viwili vya Hizbu na P, na ZNP vipatanishwe. Vilipatanishwa Ghana, wakaenda Ghana wakapatanishwa, wakakubali, wakarudi Unguja. Kurudi Unguja ikaja Puffmaker, watu wazima mnaelewa, ikaja Unguja hapa, mkutano ukafanywa Unguja, wakakubaliana Afro Shirazi na Hizbu, sasa tunatia saini mkataba, tusahau uliopita, tusigombane. Mkataba ule ukatiwa sahihi, alitia sahihi Mzee Karume kwa upande wa Afro Shirazi, Thabiti Kombo na Mohamed Shamte. Upande wa Hizbu akatia Ali Muhsin, Sheikh Maraji Saalab na Babu. Lakini mkataba ule haujachukua muda, matokeo yake umezaa ugomvi wa Juni. Mikataba ikaendelea mpaka 63. Sasa 63 ukaja uchaguzi mwingine. Uchaguzi huo ni viti 18, viti 31. ASP na ZNP, ZPP. ZPP wakakubaliana na Hizbu kuwa popote pale ASP, ZPP wako wengi, basi Hizbu wasiweke mtu, na popote ZNP wako wengi, PP wasiweke. Kwa hivyo wakafanya alliance. Kule Pemba kulikuwa na viti 12. No, viti 14. Kwa hivyo viti 6 vikachukuliwa na ZNP, viti 6 vikachukua ZPP, vitu viwili SP. Mambo yakaja Zanzibar sasa. Zanzibar kuna viti 13 wamechukua ASP, viti 6 wamechukua ZNP. Sasa ukitenganisha viti 6 vya ZNP na 12 vya Pemba, wakawa na viti 18 wale. Kwa hivyo utaratibu wa Waingereza unapotawala unaongoza kwa viti, sio kwa watu. Kwa hivyo wale ZNP, ZPP wakawa na viti 18, ASP viti 13, 11 Unguja, viwili Pemba. Lakini ukichukua jumla ya kura utakuta 46%, 46, asilimia 46 wana viti 18, asilimia 54 wana viti 13. Kwa lugha za wazungu wanasema gerrymandering. Lakini hali ilizidi kuwa mbaya sana. Kaskazini huko kulikuwa na viti 6 na vitano, vitatu wamechukua ZNP, viwili wamechukua ASP, na vitatu wamechukua mjini, vikawa 6. Mambo kaendelea, balaa likawa, balaa likawa. Hatimaye Waingereza walikutana sisi Ulaya tukaenda kuzungumza, ikaamuliwa sasa Zanzibar ipate uhuru tarehe 10 Disemba. Lakini kwenye mazungumzo yale, uchaguzi huu wa viti 18 ulifanywa Julai. Walipokwenda Uingereza Septemba, akasema sasa tukirudi tufanye uchaguzi ili chama kitachoshinda ndio kabidhiwe huo uhuru. Lakini kwa mbinu za Waingereza na mbinu nyingine wakasema uchaguzi ule ule uliofanywa June, wakapewa serikali ya ndani madaraka. Kwa hivyo mazungumzo yale yakaenda Ulaya, ikawa sasa serikali watapewa wale wenye viti vingi, na Mngereza akaondosha himaya yake Zanzibar, na mfalme akaondosha himaya yake Kenya. Akawa sasa mfalme ndio mwenye nchi yake na serikali yake. Serikali ile imedumu Mwezi mmoja. Lakini kule Pemba kule ASP ina viti viwili, lakini inakura 33,000. Wakati wale ZNP wana viti 6 wanakura 22,000. ZPP wana 22,000. Kura 42,000 zimetoa viti 12. Kura 33,000 viti viwili. Ujumbe wa ASP ulitoka hapa kwenda Pemba. Pemba ndio walianza kuchafuka. Kwa sababu hatukubali. Akaenda ambaye bahati nzuri wote ni wahai, Mzee Jumbe yuhai na Moyo yuhai. Na ukisoma kitabu cha Jumbe utakuta haya. Wakaenda Pemba kwenda kuwatuliza wana ASP. Wakatuliza, ndio wakaja na Waafrika tutajitawala, ile Mungu yupo, Mungu yupo, Waafrika tawala. Nani anaweza kidogo kunikumbusha nyimbo ile? Wazee wale. Basi baba kidogo vijana wasikie. Jana mke wangu kanicheka, sema hata hujui kuimba. Jana niliimba juu chini lakini Sema moja moja hapo. Oh. Nilimsikia mtu sauti nzuri. Niambia sababu, iseme kidogo. Aha, inshallah Mungu yuko, Waafrika tutajitawala. Sasa ile ilitoka Pemba. Na mzee ndiye anikumbuka. Basi bahati mbaya baada ya mwezi mmoja mapinduzi. Tukakaa na mfumo wa chama kimoja kwa miaka 31. Lakini mapinduzi yakaleta neema. Watu wazima wako hapa. Tarehe 8 Machi mwezi wa 3, Machui pale. Mkutano wa hadhara uliokuwa pale Machui mwaka 59. Kasema pale Mzee Karume, tukipata uhuru nchi hii itakuwa jamhuri, na hii ardhi yote hii ishikwa na watu tutaigawa kwa wananchi sawa sawa. Baada ya siku mbili Mzee Karume akataka kukamatwa, kwa kuwa nchi yenye mfalme ukisema jamhuri ni uhaini. Akaomba radhi akisema mimi neno la Kiarabu ili sijui manake, naomba radhi basi. Lakini tarehe 12 Januari asubuhi, Jumatatu asubuhi yake, serikali Jamhuri ya Mapinduzi ikazaliwa, na ardhi tarehe 8 Machi ikachukuliwa, tukapewa ardhi sote. Na mnajua ardhi hasa huku ni fertile kaskazini, huku ndio kulikuwa na maardhi huko, mnajua ardhi ikachukuliwa. Elimu nayo ikaambiwa sasa watapewa watu bila malipo, afya. Kwa hivyo mambo yote ya kumnyanyua mwananchi yakafanywa. Lakini tukisema siasa, chama kimoja. Na Mzee Karume alipata kusema uchaguzi baada ya miaka 50. Kwa nini alisema hivyo? Alisema hivyo kwa sababu anajua sisi maradhi yetu, ugomvi wetu kwenye uchaguzi. Kishaona mara nne kule nyuma. Kwa lugha ya Mzee Karume, mwaka 2015 ndio ilitakiwa tuanze kuzungumza mambo ya uchaguzi. Lakini mwaka 92 ikaonekana iko haja vyama vya siasa mambo yarudi, mfumo wa vyama vingi. Kwa hivyo mwaka 95 uchaguzi wa kwanza ukafanywa. Lakini jana nilimwambia Dr. Salim Amour, na huyu shahidi wangu, alisema sisi bado. Kama wewe miaka 31 bado, sawa bado. Bado tuna makovu. Sema hapana, tujaribu. Sasa binadamu wanaumbwa kujaribu. Basi tukajaribu. Matokeo yake sasa uchaguzi. CUF viti 24.
CCM viti 26. Rais Salmin kamshinda Saifu kwa kura 1500. Tukarudi kule kule katika nyuma 60 na 63, kwa sababu huko nyuma kuna tofauti ya kura moja, Khamis Masud na Baalawi, kura 16 Makunduchi, Sheikh Hamid Tajo akashindwa na Idris 16, kuna kura 200 kaskazini, kuna tukarudi kule kule. Kwa hivyo hakuna vurumai likaanza tena. CUF akasema sisi hatutambui haya mazungumzo, hatutambui serikali hii nini matokeo haya. Wakasusia baraza. Wafadhili nao wakasema hawa kweli wameonewa, wakazuia misaada. Misaada ya hospitali ikazuiliwa, misaada ya umeme ikazuiliwa, misaada ya bandari, kila msaada. Mimi nakumbuka hali ya uchumi ikawa mbaya sana Zanzibar. Ikawa mtu unamuuliza leo tarehe ngapi, anakuambia leo tarehe leo bwana tarehe 52. Kumbe anahesabu tarehe mshahara. Baada kwa tarehe 30 mwisho kalenda yetu ikabadilika kwa 52, 60. Kwa miaka 4 utawala wa awamu Dr. Salmin ulikuwa na matatizo magumu, nchi haikaliki, mara huyu katiwa gari imetiwa moto, mara huku sijui pale pametiwa kinyesi, yani balaa tupu. Na mnakumbuka akaja mtu mmoja anaitwa Nyauku, akaona bora ndio wapatanishe, akatupatanisha, tukapata mwafaka wa kwanza, tukakubaliana kwenda barazani tena, mambo yakatokezea, mambo pale pale karudi. Mwaka 2000 Rais Karume anaingia madarakani, uchaguzi nao ukawa na matatizo. Lakini alipoingia madarakani alikuta tayari watu 18 wa CUF wako ndani wamehukumiwa vifo huko treason huko uhaini, na watu zaidi ya 200 au 150 wako ndani wamekamatwa kwa makosa ya kisiasa. Alipoingia madarakani Uwanja Amani akasema wale watu wote waliokamatwa kisiasa na wasamehe sasa hivi, akawasamehe, na wale ambao wana kesi tutafuatilia. Bahati nzuri tarehe 20 Januari wakatolewa. Tarehe 24 CUF wakasema tunafanya maandamano. Matokeo yale si hatuyakubali, msifanye, tutafanya, msifanye, tutafanya. Wakafanya. Watu 27 Pemba wakafa, watu chungu mzima wakakimbia, ikawa mtafaruku. Lakini akaendelea hivyo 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 hivyo. Mwaka 2001 tukapata kidogo mwafaka. Mwaka 2005 hali ikaanza kutulia, 2004 kidogo kiasi kiasi, lakini bado kuna mvutano. 2005 Disemba, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa bungeni akasema kule Zanzibar ninakosa usingizi, kule kuna mpasuko, mambo yamerudi, watu hawaelewani, watu hawafahamiani. Kwa hivyo mimi nitajitahidi ile hali kuituliza ili watu waishi kwa salama, wapate maendeleo. Basi Rais Kikwete akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akamwagiza katibu mkuu wa CUF au wa CCM azungumze na katibu mkuu wa CUF wakubaliane kuanza mazungumzo. Katibu mkuu wa CUF akakaa na wenzake, akachagua wenzake kwenye mazungumzo na Chama cha Mapinduzi wakakaa wakachagua wenzao. Kwa bahati nzuri, nitapokosea nitasahihishwa kuanzia sasa hivi, akachaguliwa Mheshimiwa Lamer Mohamed, mbunge wa jimbo la Donge, akawa ndio mjumbe wa kamati ile.
Akachaguliwa Bi Zainab Mohamed, waziri mwenye wizara maalum, akawa mjumbe kwa Zanzibar. Akachaguliwa Al-Habib Al-Mustafa Sheikh Vuai huyu hapa, akawa mjumbe kwenye kamati ile. Na nitakwambia kwa nini baadaye nilimuita Al-Habib Mustafa. Akachaguliwa Mzee Ngombale na Makamba na Lamwai. Tena upande wa CUF akachaguliwa Maalim Seif mwenyewe akachagua Hamad Rashid, Jumaduni, Jussa sekretari, Jussa na mwingine Habib Mustafa, hawa wawili na huyu hapa. Hawa ni wajumbe wa kamati hiyo. Hawa. Huyu upande wa CUF, huyu upande wa CCM. Mimi simo wala brother Haji hayumo wala hawa. Wakafanya kazi miezi 18, kazi safi sana. Nilikuwa na mjumbe mmoja ambaye nilikuwa naye kwenye tume ya Afrika Mashariki, akaniambia bana, nisamee mimi siji Afrika Mashariki. Tuna kazi muhimu sana huko ya kujenga mustakabali wa Zanzibar. Na huko Afrika Mashariki kuna hela nyingi kuliko kwa wao. Lakini sasa akasamea, akasema mimi ni mwana kindaki kindaki wa umoja na mshikamano. Akawa yeye huku haji, nikamwambia sawa. Wakaenda huko wakakaa wakazungumza, wakapata maridhiano, mwafaka wakapata. Wakakubaliana kamati ya Chama cha Mapinduzi na kamati ya CUF ikiongozwa na Makamba na Maalim na Seif na viongozi ndio hapa na wenzao wengine nitataja. Wakakaa wakakubaliana, kwa sababu nyinyi ni masheha, ni serikali. Mimi nitasema wakaja wakubwa wa chama hichi, wakaja Pemba kule wakaeleza kwa wenzetu, lakini ukifika pale sasa wakatoa mwongozo kuwa wao wamekubaliana, hii kamati imekubaliana, sasa wakati umefika tusahau yaliyopita, tujenge nchi yetu, tuunde serikali shirikishi. Sisi upande wa Zanzibar tukawa tunasema jamani, tutafanya vipi hii shirikishi na hawa watu hawa, mbona hawamtambui rais wa Zanzibar? Wenzetu wakatuliza, twende tu, kwa sio si muhimu, kwanza tujenge jambo hili, si muhimu, tuzungumze kwanza. Wakazungumza, wakaleta utaratibu, wakasema chama chochote, hayo ni maamuzi ya hicho mazungumzo hayo, chama chochote kilichopata kura nyingi baina, tena ule mwafaka ule wa nyuma unasema serikali ya pamoja iundwe kabla 2003. Ipi? CCM na CUF. Wakasema chama chochote kilichopata kura nyingi kitoe rais mtendaji, chama cha pili kitoe makamu wa kwanza wa rais, makamu wa pili wa rais atokane na chama kile ambacho kwamba ametoka rais, na mawaziri tugawane kwa uwiano wa viti. Hayo ni maridhiano, ni makubaliano ya kamati ya CCM na CUF. Baadaye ya mambo yakaenda kwenye vyama vyetu, kule chama chetu tukaongeza, tukasema uzuri jambo hili, jambo zuri hili tunaliwafiki safi, lakini uzuri ile kwa wananchi. Ikawa mvutano, hawa jamaa sema lisije, sisi tutamaliza. Ikaenda ikaenda, ikawa sasa mambo yale yakakwama. Lakini ikawa Chama cha Mapinduzi, mabalozi wote wanahimiza, jamani, nendeni kwenye mazungumzo, jambo zuri hili. Na CCM inasema jambo hili zuri letu. Bahati mbaya mambo yajawa. Novemba 9 Maalim Seif Sharif Hamad mwenyewe akatafuta njia, jua Ikulu huwezi kwenda kule, labda utafute njia kwenda, akatafuta njia kufika kule, akafika Ikulu akamwona Rais Amani Karume, akamwambia nimekuja bana, nimekaa nimefikiri, nyie watu mna busara, mimi huja kutambua na kutambua, Kuanzia leo nakutambua, tusameane, yaliyopita yamepita. Lakini muungwana yoyote wa dini yoyote, ikiwa dini ya Kristo na Islamu, dini hizi mbili zinafundisha mtu akiomba msamaha msamehe. Basi kabla mimi kusamehe. Kwa sababu gani msamaha usamehe na Mwenyezi Mungu na wewe siku utakuwa na shida ukiomba msamaha atakusamehe, na ikiwa wewe watu usamehe watu na Mungu na wewe hakusamehe. Kwa hivyo wakasameheana. Akasema ninaenda kuambia wanachama wangu. Akaenda akawaambia pale wanachama wake, waliolia wamelia, walioanguka wameanguka, wengine wamehamaki. Akatuliza, akaenda Pemba akatuliza, hatimaye wanachama wake wakaelewa, mambo yakaisha. Na sisi rais wetu akaja pale Kibanda Maiti akatuelezea. Sasa wakati hali inaanza kutulia, unajua sharia zote za nchi hii, hawa sasa hivi mnaona wanazunguka hawa mchakato huu wote hawa wanataka kuja baraza la wawakilishi. Wanakuamkieni mara 50 kutwa. Shikamoo mzee, shikamoo baba. Sasa wakati wenu kupokea hizo, ndio wakati wenu sasa. Na wao wakati wao kuomba sasa. Lakini wote hawa wanahangaika, madhumuni yao kuja baraza la wawakilishi na madiwani kupata mambo yao. Lakini masheha nyinyi hamzunguki. Masheha nyinyi ni dola. Wewe una bendera?
Sina.
Wewe una bendera? Mheshimiwa Vuai una bendera? Waziri ana bendera. Bendera nchi hii watu wawili tu. Rais anaiweka mpango na masheha. Na si leo, tangu zamani. Kwa hivyo ndugu Abubakar baada ile kukubaliana kusameana, akaleta mswada, akaleta hoja binafsi ndani ya baraza. Barazani kule lazima ule, kuna utaratibu kule, akaleta hoja. Hoja yake ina mambo mawili. Moja, akaiomba baraza itambue mazungumzo yale ya kusameana baina ya katibu mkuu wa CUF na rais wa Zanzibar. Hiyo kitu mbali, baraza kaomba. Halafu akaja na hoja ya pili. Hoja yake ya pili akarudia mambo yale ambayo Butiama na kamati ile imezungumza, yale iliyoeleza utaratibu ule, kwa sasa hivi utaratibu mzuri. Tena hayo mambo mengine uliongeza ongeza yatoe, weka mambo yetu sisi tulikubaliana ya Butiama. Tukamwambia kubali hii Chama cha Mapinduzi, haya hili hili hili, ukitaka, akakubali, tukapitisha hapo. Na kila alikuwa akisimama anasema rudia mambo ya Butiama, rudia mambo ya Butiama, ziko Hansard. Mwisho wake akaridhia. Kwa hivyo sasa ndio maridhiano yenyewe yalikubaliwa na baraza, ndio hayo nilikupeni. Ndugu katibu, hebu yasome hayo maridhiano.
Baraza la Wawakilishi katika hoja hii ya mjumbe Mheshimiwa Abubakar Khamis Bakari, mwakilishi wa jimbo la Mgogoni Pemba, linakubaliana na hoja hiyo katika baadhi ya mambo na limekubali baadhi ya mapendekezo ya wajumbe kufanya marekebisho katika baadhi ya vipengele. Na mwisho wake maamuzi ya baraza ni kama ifuatavyo. Kwanza, Baraza la Wawakilishi linapongeza mazungumzo ya maridhiano yaliyofanyika tarehe 5 Novemba 2009 baina ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Aman Abeid Karume ambaye ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar na Maalim Seif Sharif Hamad, katibu mkuu wa CUF. Pili, kimsingi baraza limekubali kwamba ipo haja ya kufanywa kura ya maoni itayowashirikisha wananchi moja kwa moja katika kupata ridhaa ya wananchi Kuhusu uanzishwaji wa mfumo na muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Tatu, muundo unaopendekezwa ni wa kuwa na rais mtendaji ambaye atapatikana kutokana na kupata ushindi kwenye kura za rais. Ataisaidiwa na makamu wa rais wawili. Makamu wa rais wa kwanza atatoka chama kilichoshika nafasi ya pili katika kura za rais, na makamu wa rais wa pili atatoka chama anachotoka rais. Na huyu makamu wa rais wa pili ndiye atakuwa kiongozi wa shughuli za serikali kwenye baraza la wawakilishi, na atakuwa ndiye mrithi wa rais endapo litatokea lisilotarajiwa. Nne, baraza limekubali kwamba katika mfumo wa rais, katika mfumo huo wa serikali ya umoja wa kitaifa, rais atateua mawaziri kutoka miongoni mwa wajumbe wa baraza la wawakilishi kwa kuzingatia uwiano wa viti vya majimbo kwa vyama vya siasa vilivyomo kwenye baraza. Hii nairudia. Baraza limekubali kwamba katika mfumo huo rais atateua mawaziri kutoka miongoni mwa wajumbe wa baraza la wawakilishi kwa kuzingatia uwiano wa viti vya majimbo vya vyama vya siasa vilivyomo kwenye baraza. Tano, Baraza la Wawakilishi linasisitiza kwamba serikali hiyo ya umoja wa kitaifa itakayoundwa itaendelea kuheshimu na kuthamini misingi mikuu ya mapinduzi ya tarehe 12 Januari 1964. Sita, baraza limekubali kwamba rais awe na uwezo wa kikatiba wa kumdhibiti mshiriki yoyote aliyomo katika serikali ya umoja wa kitaifa ambaye anaonekana kwa makusudi anaharibu utendaji bora wa shughuli za serikali. Saba, serikali ilete kwenye baraza la wawakilishi haraka iwezekanavyo mapendekezo ya mswada wa sheria ya kuifuta kura ya maoni. Wananchi wataridhia uanzishwaji wa mfumo wa serikali ya umoja wa kitaifa, basi serikali iandae mswada wa marekebisho ya katiba ili uletwe kwenye baraza la wawakilishi kwa madhumuni ya kufanya marekebisho katika katiba ya Zanzibar kukidhi maamuzi hayo ya wananchi. Marekebisho hayo yatahusu vifungu vyote vya katiba ambavyo vitalazimika kurekebishwa kwa ajili hiyo, vikiwemo vifungu vya 9, 39 na 42 na vinginevyo. 9. Baraza limekubali kwamba wakuu wa mikoa waondolewe kasi kama atavyoona inafaa. 10. Baraza la Wawakilishi limekubali kuwa uteuzi wa nafasi za wakuu wa wilaya uendelee kama ulivyo sasa. 11. Baraza limekubali iundwe kamati ya wajumbe 6, watatu kutoka upande wa serikali na watatu kutoka upande wa upinzani, kwa madhumuni ya kusimamia hatua zote zilizopendekezwa kwenye utekelezaji wa maamuzi ya hoja hii hadi kukamilika kwake. Na mwisho 12, marekebisho ya sheria ya uchaguzi, hatua ya kutaka ridhaa ya wananchi kwa njia ya kura ya maoni na marekebisho ya katiba endapo wananchi wataridhia uanzishwaji wa serikali ya umoja wa kitaifa. Yote hayo yafanywe kabla ya uchaguzi mkuu wa 2010. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mazuri hapana. Haya ni maazimio ya baraza. Wakilishi wote walio ndani wote walikubaliana na jambo hili. Kwa bahati nzuri hakuna hata aliyetoka nje akasema wakati ule labda kaenda msalani au nini, wote walikubaliana. Wala hakuna wakati wa kuchangia hata kwa sababu michango ilivyokuwa ikenda, sisi upande wa CCM tulikuwa tunashikilia kumwambia hawa rudi Butiama, rudi Butiama, zipo Hansard, rudi Butiama, chama chetu. Mwisho wake haya patikana. Serikali imechukua hatua gani juu ya maazimio haya? Tarehe 30 mwezi wa sita, no, tarehe 30 mwezi wa 3, Mheshimiwa Spika akachagua kamati hii.
Hajachagua kama anavyotaka, kachagua kama azimio la baraza lilivyomtaka. Lakini hajapewa amchague nani nani, sifa gani, achague wajumbe watatu kutoka huku, watatu serikalini. Mnaka mzuri msikilize. Hoja inasema hivi, watatu watoke chama cha upinzani, ndio proposal ilitoka. Watatu serikalini. Mheshimiwa Spika kachukua wote watatu ndani ya baraza. Kwa upande wa CCM ndio mimi mchaguliwa, Mheshimiwa Haji Omar na Mheshimiwa Ali Abdallah. Upande wa CUF ndio hawa. Sisi ni wateuzi wa spika. Spika ndio mwenye dhamana chombo kile. Hakuna mtu mwingine yote nchi hii mwenye dhamana ya baraza isipokuwa spika. Akachagua kamati hii. Na serikali tukaiagiza, leteni sharia. Huyu bwana alisema jambo hili liamuliwe na baraza au vinginevyo. Tukasema hapana, wataamua wananchi, sio baraza. Baraza lingeweza kusema basi tunaamua sisi. Mimi nilikuwa Marekani, wazee wangu, nilikuwa Marekani baada ya mambo hayo. Akaniuliza, kwa nini nyinyi mnafanya referendum, mnafanya kura za maoni wakati baraza lenu watu karibu 62%, 92 wanachaguliwa na wananchi? Tukabaki lakini kuna wanane. Sasa tuwaheshimu. Akasema, lakini si mtaelimisha tu. Nikamwambia hapana, sishaamua hawa wanane tukawasikilize. Akaniambia nini msimamo wa vyama? Nikamwambia kila chama kina msimamo wake. Mimi nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, mnishuhudie chama chetu kina msimamo juu ya jambo hili, wala sio siri. Chama chetu kinaongozwa na Rais Kikwete akiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipokuja Zanzibar, aliposimama pale Maisara, siku tukufu kwa wana ASP kumwenzi Mzee Karume, alisema pale, sina budi nilobudi hutendwa, mimi chama changu jambo hili la serikali ya pamoja naliunga mkono, na nawashangaa wale ambao wana wababaisha watu. Chama chetu kimeamua kupiga kura ndio. Hakuna mtu yoyote ndani ya nchi hii, bwana, chama chetu aliyesema si kweli kauli hiyo, hakuna. Rais Karume ndio makamu wa kwanza wa rais.
Makamu wa chama, makamu mwenyekiti.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akiwa rais wa Zanzibar. Alipokuwa anazungumza na vijana alisema msimamo wa chama chake, na anashangaa wale wanaokaa nao pamoja pale, anasikia wanapinga pinga, wanapita kusema neno, anawashangaa. Juzi Pemba, naibu katibu mkuu wa chama chetu kasema msimamo wa chama. Rais Karume kazungumza pale juzi hapo Ijtimai. Mimi sijasema, lakini kauli inatolewa na viongozi wa juu, kama ni kauli yenyewe imekosewa, wamepotosha, katiba hii ina mamlaka au chama kina mamlaka yake, lakini hayo ni maamuzi wamesema. Kwa hivyo sisi chama chetu, na sasa siku bado siku tatu, lakini kura ni siri. Sasa sisi kamati yetu tunazungumza zaidi Na wale watu ile sehemu iliyobakia, sisi hatuzungumzi na vyama kwa sababu vyama vina msimamo yao. Tuzungumza na waandishi wa habari kwanza ili walijue jambo hili. Tumezungumza na walemavu ambao mule ndani hawana uwakilishi wao, taasisi za dini, Waislamu na Wakristo. Halafu tumezungumza na mashehe na watu maarufu, tukapanga watu wa mwisho mwisho tulimalizia, tukaanza jana kuzungumza na masheha na madiwani. Masheha jana nilisema, lakini leo bahati nzuri wako wakilishi hapo. Kama nikasema, mimi kule barazani ni mmoja katika mtu nisema sana juu ya masheha na kutoa aya na kutoa historia ya masheha wa zamani. Mimi masheha ni watu ninawapenda sababu wanafanya kazi, lakini masheha wanasemwa na upande huu na upande huu. Hawa si sehemu wanawasema, kafu wanawasema. Jambo lake tu alijawa saa sheha bwana, umekataa kumpa kiwanja msema huyu mwenye. Lakini nani anayepata tabu zaidi katika zile hali zilizokuwa tangu uchaguzi, tangu vyama vingi? Masheha 95, 2000, masheha huyu kamwagiwa hichi, huyu kapigwa hichi, huyu kafanya hivi. Na Tindwa, mkuu wa mkoa wa Pemba, alipokuwa akichangia hoja hii alisema atawashangaa sana. Alisemea Pemba yeye kuona masheha jambo hili wakalikataa, kwa sababu kule Pemba ndio wanapata tabu. Ikiwa kwa ugomvi wapata tabu. Sasa mimi madhumuni ya haya kwanza kueleza historia kutoka